Ndio maana nimechukua jukumu hili leo mimi kama askofu kuwakumbusha Watanganyika na kuambia kwamba nchi ni ya kwenu. Ikiharibika ninyi mnahusika, ni uzembe wenu, ni kunyamaa kwenu, lakini nchi ni ya kwenu. Viongozi wachache hawa, kwani wamewekwa na nani? Wamewekwa na nani? Wamewekwa na nani? Baada ya kuwaweka ndio wamiliki ya kwao? Ni ya kwao. Watulie kabisa, wakijua wenye nchi wapo, wenye mamlaka ya mwisho wapo, wenye usemi wapo, wenye kuamua wapo. Mentality hii ya kuwaza nchi si ya kwetu ikianza kuondoka kwa watu, kwa Watanganyika au kwa Watanzania, ikaanza kuondoka polepole mentality hiyo. Hiyo mentality itawafanya watu waiharibu nchi. Unajua, ukikaa na kitu ambacho sio cha kwako, hata thamani yake ukiona sio rahisi kukiharibu. Lakini kama ni cha kwako, utakuwa na uchungu nacho, utakitunza. Mtu anakata misitu, utakubali? Anakuja mzungu hapa anataka kuharibu nchi yetu, utakubali? Sasa watu wanaamini kale ka kiwanja ka kwake alikonunua kakujengea nyumba ndio ka kwake, ila nchi kama nchi, mbuga zake, wanyama wake, eti sio ya kwake. Mentality hiyo ikikuzwa, hatuko salama sana. Ulinzi wa nchi yetu unapungua, vitu vitaondoka, vitaondoka sababu hizi sio vya kwetu. Lakini kama mentality ikarudi kusema kwamba nchi ni ya kwetu, huhitaji polisi kulinda nchi yetu, sisi sote kuwa polisi wa nchi yetu.